Watu wanapinga ziara ya Lissu na wanadhani anachafua nchi. Kwanza mimi niseme hivi, na Lissu alishasema tena, kuna mambo mawili lazima tuelewe. Kuna nchi na kuna serikali, ni vitu tofauti. Kuna nchi na kuna viongozi, ni vitu tofauti. Kwa lazima tuelewane. Lakini Lissu anachosema hachafui nchi, hachafui serikali wala kiongozi yoyote. Lissu anasimulia kilichotokea Tanzania na kinachoendelea. Ndio anachosema. Lissu anasimulia uvunjwaji wa sheria unaofanywa na watawala wa Tanzania. Ndio anachosema. Sasa kama hayo mambo yanaichafua serikali, mimi niwape mfano mmoja ambao ni huenda unaweza kuwa mbaya sana. Lakini mimi ni mwalimu wa sayansi. Nafundisha fizikia, nafundisha kemia, nafundisha biolojia. Ukiwafundisha watoto darasani form 2 au form 3, unawafundisha kuhusu mfumo wa uzazi. Ukiwa unaogopa kutaja majina ya viungo vya uzazi hawatakuelewa. Sio? Lazima uvitaje ili wavielewe. Na ukivitaja darasani sio ashakumi si matusi. Mimi nataka niwape mfano mmoja. Hivi kama wewe mtu mzima ukawa una tabia ya kulowesha kitanda chako, sawa? Akitokea mtu mmoja akawa anasema nje kwamba huyu jamaa analoweshaga kitanda chake, anakuchafua. Unajichafua wewe unaolowesha kitanda, sio? Yaani huo ndio ukweli. Na ndio maana hata kwenye sheria za Tanzania kuna kitu kinaitwa kashifa au defamation. Defamation lazima iwe ya uongo. Kama ni ukweli, kisheria inaitwa fair comment. Haiwezi kuwa defamation kama hicho kitu ni cha kweli. Lissu anachosema, anasema mambo ya kweli ambayo yametokea Tanzania. Sasa hayo mambo ya kweli yanayotokea Tanzania, kama yanachafua mtu, kama yanachafua serikali, kama yanachafua nchi, ni wanayeyatenda ndo wanayechafua nchi na serikali, na sio anayeyasema. Sio anayeyasema. Na si kweli kwamba mpaka Lissu aseme ndo watu wale watajua. Wale watu wanajua. Hizo nchi ambazo Lissu anasema wana mabalozi hapa, wanajua hayo mambo yanatokea. Hivi kitu cha kihuni kwa mfano, cha kihuni na kita cha kihuni, kwa sababu kupiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa ambayo iko kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria ni jambo sawa sawa. Na mtu akisema kwamba umekosea anakuwa anakuchafua. Lakini unapiga marufuku mikutano ya vyama vingine. CCM wanafanya mikutano juzi Karatu, kila mahali wanaandamana, unakaa kimya, halafu mtu akisema unasema kwamba anachafua nchi. Si mambo gani haya? Mambo gani haya? Sasa vitu vya namna hii haviwezi kuwa wanavyofikiria wao. Vitu vya namna hii vinafanywa kwenye jua la mchana, kila mtu anaviona. Hivi vitu havihitaji mpaka Lissu aseme. Hivi vitu vinajulikana. Na kwa sababu vinajulikana, maana yake kama wanayechafua nchi hii, watu wa kukamatwa shingo yao kwamba wanachafua serikali yetu ni watawala wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndio wa kukamatwa shingo. Kwa sababu ndio wanayechafua serikali. Kwa sio Lissu anayesema mambo ambayo wanayatenda. Hivi Lissu hakupigwa risasi? Hivi Lissu hakupigwa risasi mchana? Hivi Lissu akae kwenye nyumba za serikali? Sasa akisema hayo anamchafua nani? Ni siri kwa nani? Hayo mambo ni siri kwa nani? Kwa sababu lazima tuambie haya mambo ilikuwa ni siri yetu ya ndani, hakuna anayejua, Lissu ndio ameitoa nje. Ni siri kwa nani hayo mambo? Sasa anayechafua serikali ni nani? Anayechafua serikali ni wao ambao wanalinda watu wanayefanya hayo mambo mabaya.
Hello, naitwa Mwanafutaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, jimbo mama kanda ya kusini. Naangalia Icon TV, penye nia pana njia.